Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi tarehe 26 Machi mwaka 2020. Kwanza ni muhtasari wa habari hizi. Bernard Ntaganda, mwenyekiti wa PS Imberakuri, alisema kuwa hatua ya serikali ya kuzuia watu kutoka nje haifai. Mvua yenye upepo mkali iliwaacha baadhi ya wananchi bila makao wilayani Rubavu katika mkoa wa Magharibi mwa Rwanda. Wanaume wawili waliuliwa na maafisa wa usalama kwa kukiuka kanuni za kutotoka nje nchini Rwanda zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia coronavirus. Ugonjwa wa corona ulikabiliwa vilivyo nchini Tanzania bila kutumia maagizo makali. Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alitia mkazo kwa kanuni za kuzuia COVID-19 kusambaa kote nchini. Na wapenzi wa soka waliokuwa wakisubiri kutazama michuano ya kombe la nchi bingwa barani Afrika CAF watalazimika kusubiri. Habari kamili. Chama cha PS Imberakuri kimeishauri serikali ya Rwanda kuhusu mikakati iliyowekwa ili kuzuia ueneaji wa coronavirus. Akizungumza na Radio Urumuri idhaa ya Kinyarwanda, Bwana Bernard Ntaganda, mwenyekiti mwasisi wa PS Imberakuri, aliambia Jean Paul Kairanga kwamba kanuni ya kufungia wananchi nyumbani kwao kulingana na hali ya uchumi ya nchi ya Rwanda kuwa haifai kwa sasa. Bwana Ntaganda alionya kuwa uamuzi huo wa kuzuia wananchi nyumbani unaweza kusababisha vifo zaidi vya watu kutokana na njaa. Bwana Ntaganda alisema kuwa idadi kuu ya Wanyarwanda inategemea vibarua vya kijungujiko, yaani vibarua vya kucha. Hata hivyo, Bwana Bernard Ntaganda alishauri serikali ya Rwanda kupiga jeki sekta mbalimbali za kiuchumi na kibiashara ili kupatia wananchi au raia namna ya kupata bidhaa kwa urahisi. Nchi ya Rwanda hadi sasa inahesabu wagonjwa takriban 41 waliothibitishwa kuwa na virusi vya coronavirus. Tukisalia nchini Rwanda, mvua nyingi ilisababisha maafa makuu katika wilaya ya Rubavu mkoani Magharibi. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, mvua yenye upepo mkali ilinyesha tarehe 24 Machi mwaka 2020 katika mkoa wa Magharibi wilayani Rubavu. Nyumba 17 zilibomolewa, lakini hakuna aliyepoteza maisha. Iliwalazimu wahanga wa janga hilo la mvua kupewa makazi ndani ya shule na wengine wakapewa hifadhi na wenzao ambao nyumba zao hazikuathirika. Hali hiyo imetokea wakati ambapo hairuhusiwi kujumuika kwa umati wa watu nchini Rwanda kutokana na kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya za kuzuia coronavirus ambazo zinaomba watu wakae wachache, wengine kukaa nyumbani kwao au hata wengine kutokaribiana kupita umbali wa mita 1. Wanaume wawili waliuliwa na polisi nchini Rwanda katika wilaya ya Nyanza mkoani kusini mwa Rwanda. Kulingana na habari za Sauti ya Amerika, wanaume hao wawili waliokuwa wameuliwa walikiuka maagizo ya kutoka nje. Polisi wanasema kwamba wanaume hao walikataa kusalimu amri wakati ambapo walisimamishwa, badala yake wakataka kupigana na maafisa wa usalama ambao waliwaua kwa kuwapiga risasi na wakafariki papo hapo. Msemaji wa upelelezi wa jinai nchini Rwanda, RIB, alithibitisha vifo vya watu hao wawili, lakini akaambia Sauti ya Amerika kwamba uchunguzi kuhusu chanzo cha kuuliwa kwa watu hao unaendelea. Katika nchi jirani na Rwanda ya Tanzania, Hali ya coronavirus ni kama imedhibitiwa vilivyo. Hadi sasa ni wagonjwa 13 pekee waliothibitishwa na Wizara ya Afya, na hadi sasa inaripotiwa kwamba mgonjwa mmoja ameripotiwa kupona. Mwenzangu John anatupasha habari zaidi akiwa Dodoma.
Mimi si jambo, ni mzima wa afya. Hapa Tanzania tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mpaka leo waziri wa afya taarifa aliyotoa kwa waandishi wa habari ni kwamba mpaka sasa hivi wagonjwa tulionao waathirika wa coronavirus ni 13. Na taarifa njema nyingine ambayo alitoa ni kwamba mgonjwa wa kwanza aliyopatikana na corona wa kwanza hapa Tanzania kwamba amepona. Wamemfanyia vipimo mara tatu wakakuta amepona. Kwa hiyo wamesema wakati wote ataruhusiwa kutoka hospitali kurudi nyumbani. Na alisema kati ya wagonjwa 13 mgonjwa mmoja ndio mgonjwa ambaye hakusafiri nje ya nchi, ambaye kwa maana hiyo ni kwamba aliambukizwa hapa nchini. Na alisema kwamba alikutana na wale wengine ambaye walikuwa wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo walikuwa wametoka nje ya nchi walikuwa 13 na 12, sorry, mmoja wa hapa nchini. Kwa hiyo wamesema wote wanaendelea vizuri. Kati ya wagonjwa 13, wawili wako Zanzibar, wawili wako Arusha, 8 wako Dar es Salaam na mmoja yuko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wote wanaendelea vizuri, wanaendelea kuwa chini ya uangalizi. Tahadhari nyingine ambayo serikali imelichukua ni kwamba mipaka hawakufunga mipaka wala viwanja vya ndege hawakufunga, isipokuwa waliweka vifaa vya kufanya ukaguzi mipakani pamoja na viwanja vya ndege. Waliongeza vifaa pamoja na wataalamu wa kufanya ukaguzi kwa watu wanaoingia na kutoka. Kingine ambaye tahadhari nyingine ambayo waliziweka ni kwamba kwenye daladala hapa Tanzania, unajua tuna tatizo kwenye daladala, unakuta kuna msongamano. Daladala unakuta inabeba wanakaa watu 20, 30, lakini waliosimama unakuta ni wengi kuliko waliokaa, unakuta msongamano mkubwa. Kwa hiyo serikali ilichofanya iliweka tahadhari kwenye daladala, tunatumia level seat, na maana mjikawa na mlioenea kwenye siti gari inaondoka, mna kusimamisha mtu kwenye daladala na kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa lengo la kupunguza msongamano. Maeneo mengine rais alisema hatutafunga nyumba za ibada, misikitini na makanisani, kwamba tutaenda kwa ajili ya kumuomba Mungu ili aweze kutuondoa kwenye hili janga la dunia. Kwa hiyo serikali iliweka tahadhari na nchi ikaweka tahadhari maeneo ya msongamano, kama ukienda sokoni, supermarket, ukienda hotelini, sehemu za dukani, wameweka ndoo za kunawia mikono na vile vya na stands za kutakasa mikono, kunawia mikono kwa ajili ya kutakasa mikono kwa ajili ya kuendelea kujikinga. Kwa hiyo wananchi wameendelea kuchukua tahadhari kila mtaa unapopita watu wana tahadhari, hawashikani mikono kwa sasa hivi, wala msongamano, mtu hataki kusogelana na mwenzie. Kwa hiyo tahadhari inaendelea kuwepo, ila tunachoshukuru Mungu ni kwamba wagonjwa hawajaongezeka zaidi. Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa 13. Asante sana.
Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alikaza kanuni za kuzuia virusi vya korona kuenea zaidi nchini. Katika taarifa yake rasmi jana tarehe 25 Machi mwaka 2020, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa wananchi wanafaa kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kukomesha COVID-19. Hadi sasa idadi rasmi ya wagonjwa wa COVID-19 ni 32, na habari njema zaidi ni kwamba Rais Kenyatta alifahamisha kuwa mgonjwa mmoja alipona na anaendelea kuwa na imara katika afya yake. Lakini wakati tulipokuwa tukimaliza kutayarisha habari zetu, tulipata habari ya kwamba mzee mmoja mwenye umri wa miaka 66 aliaga dunia leo. Mzee huyo alikuwa ametoka katika nchi za nje kupitia Zanzibar na kufika nchini Kenya tarehe 13 Machi mwaka huu wa 2020. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hata hivyo, serikali ya Kenya kwa kauli moja ilikubaliana kukatwa mishahara kwa wale wenye mishahara kuanzia 250,000 kwenda juu ili kupiga jeki hazina ya taifa. Rais na naibu wake watakatwa 80% huku mawaziri pamoja na wabunge wakikatwa 30%.
Kuanzia kesho Ijumaa tarehe 27, wananchi watalazimika kusalia nyumbani kwao kuanzia saa 12 jioni hadi saa 11 alfajiri kila siku, kulingana na taarifa iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta. Michezoni, michuano ya kombe la nchi bingwa barani Afrika CAF imeahirishwa. Mwenzangu Michael Barnabe anatupasha habari hiyo kwa kina.
Naam, mwenzangu, michuano ambayo ilikuwa inafaa kuendelea ya kufuzu kwa African Cup of Nations 2021 yote iliweza kuahirishwa kwa sababu ya janga hili la corona ambalo linaendelea kutikisa ulimwengu. Na basi ni swala ambalo limeleta kiukweli kizungumkuti, hasa ikizingatiwa kwamba michuano hii ilikuwa ianze siku ya 25 ya mwezi huu hadi siku ya 31 ya mwezi huu wa Machi. Lakini katika barua iliyotolewa na CAF siku ya 13 ya mwezi huu wa Machi iliweza kusema kwamba mechi zote 48 ambazo zilikuwa zichezwe kati ya tarehe hizo ambazo nimetaja zote zitakuwa ama zitaahirishwa. Ikumbukwa pia kwamba Kenya ilikuwa na mechi ya ugenini na nyumbani, baadhi tu ya timu zingine pia za Afrika zilikuwa na mechi, lakini walisema kwamba basi zitaahirishwa mpaka wakati ambapo wataangazia hali ilivyo, hali ya corona inavyoendelea, ndiposa waweze kutoa tarehe kamili, ikikumbuka kwamba bado CAF haijatoa tarehe gani ambapo michuano hii itaweza kuendelea. Ikumbukwe kuwa haya yamefanywa ili kuwalinda baadhi ya wale wachezaji ambao wako katika mataifa ambayo yamekumbwa na janga hili. Kumbuka kwamba kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji wa Afrika ambao wanachezea katika taifa la kule Italia, Uhispania, wengine pia wako Afrika, baadhi ya wale mataifa ambayo yamepigwa na janga hili zaidi. Kwa hivyo hawawezi wakasafiri. Kumbuka hata mahali ambapo kipute hiki kitaandaliwa ama katika mataifa yatakayoshiriki pia kuna kile tunaita travel ban, ama wameweza kukataza ndege kutoka katika nyuga zao na pia ndege kutoka nje kama Kenya kwa mfano, isipokuwa zile ambazo zinaweza tu kuruhusiwa zile za mizigo. Kwa hiyo mwenzangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Michuano imeweza kuahirishwa, soka ya Afrika imeahirishwa pia vile vile, kama vile nilivyosema, hadi tungoje tuone tarehe itakayotolewa na CAF. Asante.
Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni kwa habari hizo za michezo ambapo tunasimamia habari zetu kwa leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kuwa Bernard Ntaganda, mwenyekiti na mwasisi wa PS Imberakuri, alisema kuwa hatua ya serikali ya Rwanda ya kuzuia watu kutotoka nje haifai kwa sasa. Mvua yenye upepo mkali iliwaacha baadhi ya wananchi bila makao wilayani Rubavu katika mkoa wa Magharibi. Wanaume wawili waliuliwa na maafisa wa usalama kwa kukiuka kanuni za kutotoka nje nchini Rwanda katika wilaya ya Nyanza. Ugonjwa wa korona unakabiliwa vilivyo nchini Tanzania bila kutumia maagizo makali. Na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alitia mkazo kwa kanuni za kuzuia COVID-19 kusambaa nchini Kenya. Na michezoni tulikufahamisha kwamba wapenzi wa soka waliokuwa wanasubiri kutazama michuano ya kombe la nchi bingwa barani Afrika CAF watalazimika kusubiri. Hiyo ni baada ya kusimamishwa au kuahirishwa kwa michuano hiyo na shirika la michezo barani Afrika. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hatuna la ziada ila kukutakia kuendelea kusikiliza habari zaidi au vipindi kemkemu vya Radio Urumuri. Unaweza pia kupata vipindi vyetu na habari kupitia tovuti zetu au hata mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp na hata Twitter za Radio Urumuri. Ulikuwa nami Fabiani Mwita, kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.